Na tulikuwa na kichwa kinachosema ona thamani ya kumshukuru Mungu, na tukawa na mstari ambao uliweza kutuongoza kwenye utangulizi wa Filipi sura ya 4 na ule mstari wa 6. Anasema msijisumbue katika neno lolote, bali katika kuomba na kusali pamoja na kushukuru. Nikakwambia mara nyingi tunasali, mara nyingi tunaomba, lakini mara nyingi huwa hatushukuru. Huwa tunataka kile ambacho tumekiomba tukisha kipata hapo ndo tuweze kumpa shukrani za sekunde 3. Yesu asante kwa sababu nimepata kitu nilichokiomba. Lakini kikawaida hakumaanisha nafasi ya shukrani iwe ni ya dakika 2 au ya sekunde 2, ambapo anaposema ya kwamba pamoja na kushukuru, Paulo anaonesha kwamba kushukuru huwa inaachwa mara nyingi sana. Ndio maana naweka pamoja na kushukuru. Pamoja inasimama kama kiunganishi cha maneno yaliyotangulia. Pamoja na kushukuru, maana yake anakutafakarisha juu ya jambo linalokuja, afu nashangaa inakuja neno kushukuru. Wengi huwa hatushukuru, mbali kwamba tunamshukuru sana mwanadamu, tunamshukuru sana binadamu aliyeko mbele yetu. Anapogusa mfukoni na kutoa kitita cha pesa kukupa, huwa unasema asante karibia masaa 4. Uko nyumbani umekaa, ukiangalia masufuria pale yamekaa ovyo ovyo, unawaza mfukoni kuna imeingia pesa ambayo imekaa sawa sawa, unaanza kusema ise, huyu jamaa sijui kajuaje, yani namshukuru sana. Umetoka hapo nyumbani, umefika kazini, umekaa unaona mfukoni, yani umeona kazini kama hakueleweki, lakini ukijaangalia mfukoni unaona kuna kitita cha pesa. Nani kakupa? Jirani. Unaangalia jamaa amejuaje kama ningekosa ya chai asubuhi ya leo? Unajikuta kwamba unafungua tena moyo wa kusema ise, namshukuru sana. Kuna namna ambavyo kikawaida kwa kutwa nzima unajikuta shukrani umeiachilia kwa upana sana juu ya mwanadamu. Lakini anaposema ona thamani ya kumshukuru Mungu, maana yake ni kwamba ameona kuna namna ambavyo sisi huwa hatuoni thamani ya kusema asante juu ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho, na wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hasa huyu roho atanileteaje saa ngapi? Ataniletea saa ngapi vitumbua? Ataniletea saa ngapi mandazi na ubwabwa? Huyu roho ataniletea saa ngapi juisi? Lakini anapokuletea jirani juisi, shukrani inakuwa nyingi sana juu yake, zinakuwa nyingi. Sasa anasema ona, maanake mbali na kwamba unamshukuru Mungu ndani ya dakika 2 sekunde 2, Baba asante kwa ajili ya siku ya leo, asante. Anapokuambia ona, maana yake kuna shukrani ambayo ndani yako unavyoiachilia haipati nafasi ya kumgusa Mungu, wala wewe mwenyewe unavyosema asante, unaona kabisa kwamba ndani yangu ni pakavu. Kwa nini? Kwa sababu unaposema asante, unasema asante ambayo haijaweza kuonekana ndani yake thamani juu ya Mungu. Maana yake anaposema ona thamani ya kumshukuru Mungu ni sawasawa na mtu unaona nyumba hiyo hapo, unaona bonge la kinyumba kibovu, anawaambia usiangalie kwa nje tu ukasema hili nyumba bovu. Anakuambia ona thamani, maana yake ingia ndani ya hiyo nyumba. Unapoingia ndani ya hiyo nyumba uweze kuangalia. Unapoangalia ndani ya kila eneo, ndani ya vyumba, kwanza unapoingia ndani unaweza ukashangaa, unakuta kile ile nyumba ukikaa unajiuliza, hivi kwa kule nje ndo hii nyumba au sio hii? Kwa sababu unapoangalia na kutafakari ndani ya hiyo nyumba unaona kama ikulu fulani hivi. Alafu ukitoka nje unashangaa hakuna rangi. Ukitoka nje unashangaa matofali yamepigwa na mvua, alafu hata dongo lenyewe limedondoka dondoka, bati zenyewe juu zinaomba po. Lakini ukiingia ndani Unajiuliza, hii Ikulu au nimekosea, nimeingia kwa Mheshimiwa Mama Samia? Nimekosea, nimeingia mahali ambapo siko. Shida sio hiyo, shida ni kwamba ulikuwa haujaona thamani ya hiyo nyumba. Sasa kwa sababu haujaona thamani ya Mungu, hautaweza kuona thamani ya shukrani juu ya Mungu. Ila kwa mwanadamu utaona sana. Sasa leo tuna kichwa kidogo, na nilitoa utangulizi kwa ufupi tu ndani ya hilo eneo la ona shukrani. Tutakuwa na kichwa kidogo kinasema au kinatoka katika kitabu cha Luka sura ya 17 kuanzia mstari wa 11 hadi ule wa 19, 11 hadi 19. Lakini kichwa cha somo au kichwa kidogo cha somo kwenye hii ona thamani ya kumshukuru Mungu kinatoka kwenye mstari wa 18, 17 mpaka 18. Anasema, je, hawakutakaswa wote 10? Je, hawakutakaswa wote 10? Ni kichwa kidogo ndani ya ona thamani ya kumshukuru Mungu. Kinasema au kinatupa swali sisi binafsi. Kinasema, je, hawakuona hawakutakaswa wote 10? Je, hawakutakaswa wote 10? Anaposema je, hawakutakaswa wote 10, maana yake tunaulizwa juu ya tendo lililofanyika. Sasa tusome Luka sura ya 17 kuanzia mstari wa 11 hadi wa 19. Neno la Bwana linasema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wao wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Je, hawakutakaswa wote 10? Shukrani, maana kamili ya neno shukrani kwa lugha nyingine huwa wanatumia ni neno asante, ila tafsiri ya ndani zaidi ni kitu gani? Shukrani ni tendo la imani ambalo analifanya mtu mbele za Mungu kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Rudia tena, ni tendo la imani afanyalo mtu mbele za Mungu kwa ajili ya kumpa utukufu au kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Shukrani anaposema kwenye nafasi ya Wathesalonike wa kwanza sura ya 18, sura ya 6 mstari wa 18, anasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Kristo kwenu. Hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Kwa hiyo uwe na hakika kwenye jambo ambalo amelifanya au hajalifanya, au shetani kapata nafasi ya kufanya, jambo linalosimama ni shukrani ndani ya mwanadamu. Ni lazima uweze kushukuru kwa baya, uweze kushukuru kwa jema. Haijalishi limekuumiza namna gani, lazima uweze kushukuru, lazima. Na hiyo ndo kumpa Mungu utukufu, kwa sababu mara nyingi watu huwa tunaelewa kwamba shukrani imebebwa na mambo yaliyotendeka, na hiyo imetufanya tusiweze kumpa Mungu shukrani, kwa sababu pengine ukijiangalia unaona kama bado hajafanya kwako. Na kwa ukubwa na kwa upana sana, tunaposema shukrani imebebwa na jambo ambalo limeshafanyika, maana yake ndani ya jambo ambalo limeshafanyika limo jambo pia ambalo halijafanyika. Unachokiomba wewe bado hujapewa, yupo ambaye tayari ameshapewa, kwa hiyo limeshafanyika tayari. Ikiwa una uhakika kwamba ninachokiomba, wapo walioomba wakapewa, wapo ambao waliomba zaidi ya hili wakapewa. Maana yake ukishaomba umepewa, hujapewa, shukuru. Unaposhukuru si tu kwa sababu limekuja au unalitarajia kuja kwako, unashukuru kwa sababu una uhakika wa matendo ya Mungu kwamba anafanya, kwamba aliweza kutenda wakati ule kwenye jambo kama hili na zaidi ya hili, basi na uhakika kwamba atafanya na kwangu. Kwa shukrani inabeba nafasi ya jambo lililofanyika, iwe ni kwako au kwa waliotangulia ndani ya Mungu. Inabeba nafasi ya shukrani. Sasa ni tendo la imani, ni tendo la imani, ni tendo la imani. Yohana anasema kwamba ni tendo la imani afanyalo mtu mbele za Mungu, mbele za Mungu. Mbaya sana ni kwamba tunafanya mbele za wanadamu kwa ukubwa sana, na unapofanya mbele ya mwanadamu wala uwazi kama kuna Mungu, kuna habari za Mungu hawazi. Kwanza hutaki usumbufu, hautaki hata usumbufu wa kujua kwamba Mungu amehusika, hautaki usumbufu. Unachojua hapa, aliyenipatia kiroba cha unga ni Mama Ashura, imeisha hiyo. Hapa naenda kumshukuru, imeisha. Unajua aliyenipatia kiroba cha unga hapa ni Huseni, imeshaisha hiyo. Aliyenipatia ni Samueli, imeshaisha hiyo. Wala hutaki kujua kwamba Mungu amehusika juu ya jambo hilo. Na tuko mwisho wa mwaka. Mara nyingi kinachosababisha, kama hujui, mara nyingi kinachosababisha kafara za kuzimu ziweze kufanya kazi vizuri ni kwa sababu huwa wana nguvu ya shukrani kwa Mungu wao. Unaelewa? Wana shukrani sana kuzimu kwa Mungu wao. Ikisema Mungu wao, unaelewa, shetani mwenyewe anajiita Mungu wa dunia hii. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4 anasema, na Mungu wa dunia hii amewapofusha watu fikra ili nuru ya injili isiwazukie. Kwa hiyo naye anajiita ni Mungu wa dunia hii. Wana nguvu ya shukrani kwa Mungu wao. Ndiyo maana utatoka hapa umefika mbele kidogo ajali. Hasa wenzako wanamshukuru sana jamaa yao, mpaka wanamuonea huruma kwenye minyororo inayowaka moto pale. Hasa wewe ambaye uko ndani ya uzima hutaki kujisumbua wala huwazi kujua. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kama chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, maana yake kuna kusikia kwingine ambako hakutakuja kwa neno la Kristo.
Nimekuja nikakwambia ise, kuna kafara ya mbuzi tu kule, sio mwanadamu. Ukitoka hapo unatoka na kitita cha pesa. Twende, umeshaamini tayari, sio kwa neno la Kristo. Chanzo cha imani ni kusikia, na anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unachokitarajia umekipata, hujakipata, madam tu kwamba unakitarajia, uweze kuweka hakika ya kwamba nitakipata. Maana yake ukishaweka hakika ya kwamba nitakipata, lazima ndani ya moyo wako kuweze kuwa na bubujiko la shukrani mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa anatuuliza, je, hawakutakaswa wote 10? Swali hilo najaribu kutafakari na kujiuliza ni la namna gani? Kama Elizabeth anasema salamu hii ya namna gani hii? Je, hawakutakaswa wote 10? Tulio wengi tuna shukrani ya dakika 2, shukrani ya dakika 5, tuna shukrani ya sekunde 3. Yaani hapo tumeshukuru kweli. Lakini tukiingia kwenye maombi tunaomba masaa 2 na tunalia. Lakini shukrani tumepiga dakika 5, dakika 5 zenyewe za kubangaiza. Mara nyingi dakika 1 shukrani imeisha. Ila kwenye maombi masaa 2 lisali moja, kwa sababu tunajua nafasi ya maombi na nguvu ya maombi. Anacho ukiomba utapewa. Hey, nipoteze muda wa kushukuru wa nini wakati nikiomba napewa? Ngoja nikaombe. Sasa katika vitu ambavyo unatakiwa kuweza kufanya kwa muda mrefu sana kuliko ni shukrani. Shukrani. Unatakiwa kumshukuru Mungu sana kuliko kuomba sana, kwa sababu kuomba sana ni kumfanya Mungu aweze kuangalia kipi akupe, ila kumshukuru Mungu inamsababisha Mungu aweze kuachilia vitu pia ambavyo haukuomba. Baba, ninaomba ada ya shule. Ataingia mfukoni, atatoa ada ya shule, atakupa. Ila ya kula mandazi shuleni hatakupa mpaka useme naomba na ya kula. Ila ukisema Baba, nakushukuru sana ise, naona wakati ndio umewadia huu. Na wameshaanza kunisumbua sumbua kule. Nakushukuru sana kwa sababu naona unapambania kweli niweze kukapata hako kaada. Anamwambia unajua tena mwanangu, ndo niko vitani. Alafu baada ya hapo kesho anakuja nakwambia ise mwanangu, naona Mungu kanibarikia nimepata zaidi. Sasa kule begani, okay, sawa sawa. Ya ada hii hapa. Sasa mwanangu, hii hapa hii naomba hii utaweka mfukoni, ukikanyaga nyanya za watu utalipa, sawa eh? Alafu hii nayo weka mfukoni eh? Hii utakula vitumbua shuleni, sawa eh? Haya, hii nayo utakula wiki nzima ya ziada, usimwambie mama. Kuna vitu ambavyo atatoa zaidi ya vile ulivyokuwa umeomba na kumforce.
Bwana Yesu apewe sifa. Hasa anatuuliza, je, hawakutakaswa wote 10? Wengi huwa wanamshukuru Mungu ndani ya dakika 3, dakika 5. Ukiwauliza wanakuambia sasa mimi nimshukuru nini sasa? Nisemeje sasa? Hizo dakika 10 zenyewe nyingi. Wengine kuomba, kushukuru, kuomba toba wanatumia dakika 5. Hiyo nayo pasua kichwa. Asijui tukusaidieje wewe. Kushukuru, kuomba toba, kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu, kuomba. Vitu vitano watu wanavipiga kwa dakika 5. Anakwambia amejitahidi sana dakika 10. Ukimuuliza anakwambia sasa niombe nini sasa, nitaomba nini? Labda baada ya somo hili itakusaidia kidogo, kama utaweza kutuliza ufahamu. Ikiwa utatumia dakika 5, dakika 10 mbele za uso wa Mungu, maana yake hauna uhakika wa kwamba Mungu yupo na amehusika juu ya maisha yako. Hauna uhakika. Kama dakika 30 kwako ukiomba unasema da, leo nimetembea leo, maana yake ni kwamba bado hujajua uhusika wa Mungu ndani ya maisha ya kwako. Kwa sababu wewe unaposema kwamba dakika 30 naona nimeomba sana, wenzako mbinguni, malaika mbinguni, hizo dakika 30 wananyamaza kimya kusikiliza uwepo wa Mungu, wananyamaza kimya kwenye utulivu, wanakaa kimya Mungu anapoongea. Hapo hawajaanza kumsifu, kumshukuru Mungu na kufanya nini, kusema kumtukuza Mungu, bado hawajaanza. Dakika 30 wako kimya mbele za Mungu, wanatafakari uwezo wa nguvu za Mungu. Sasa wewe dakika 30 hizo ndo unakusanya zote, unakusanya yote. Ndio maana Yesu akasema hamjakesha nami hata ni saa, hata ni saa. Kwa hiyo umeomba kidogo ni saa moja, kidogo saa moja. Umeomba kidogo saa moja. Sasa wewe kasome misaa nenda pale ukachukue kitabu chako kile, soma soma pale, soma soma pale, one kama lisali moja litaisha. Lisali ishi. Na likiisha ulikuwa unasinzia, ukiamka unasahau ulikuwa umefika wapi. Unaanza kurudia mle mle ulipotoka. Ushasahau ulikuwa umefika wapi. Unajikuta lisali imepita. Lisaa la pili unasema leo nimetembea, kumbe ulikuwa unasinzia. Haleluya. Swali hili tuweze kulichukua ndani ya maisha ya kwetu. Unapoweza kumshukuru Mungu, lazima ndani yako uweze kubeba tathmini ya utendaji kazi wa uumbaji wa Mungu juu ya kwako au juu ya mtu. Hilo ni jambo la kwanza litakalokusaidia wewe kuweza kuwa na nguvu ya shukrani, kuweza kuwa na upana wa shukrani, lakini pia hata kuomba, kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu, lazima ndani ya maisha ya kwako, ndani ya ufahamu wako uweze kubeba tathmini ya utendaji kazi katika uumbaji wa Mungu juu ya maisha ya mwanadamu. Anasema unamaanisha nini? Je, hawakutakaswa wote 10? Unaanza kujiuliza, unajitathmini kwenye maisha ya kwako, Mungu amefanya nini kwako? Je, hawakuumbwa Hapa duniani hawakuumbwa na Mungu wote? Okay, kama waliumbwa wote na Mungu, shukrani haiendi wapi? Kwa mwanadamu, inaenda kwa nani? Kwa Mungu. Je, hawakufanyiwa mifupa ndani ya miili yao hawa wanadamu wote na Mungu? Kumbe ndani ya mwili wangu kuna mifupa. Unaanza kutathmini sasa mfupa huu, afu nikikaa hivi naona miguu inaenda vizuri kabisa. Hii mifupa imekaa kaaje humu ndani ya mwili wangu? Unaanza kutafakari, unaanza kupata picha kwamba kuna ujuzi na maarifa ya pekee ndani ya mwili wangu ambayo imefanyika. Nani wa kupewa shukrani? Mungu. Naona Mungu I say, oh, we fundi. Mungu we fundi, we fundi. Kwa staili hii hivi. We fundi. Unatafakari juu ya uumbaji wa kwako. Unaanza kuangalia macho. Unafumba kidogo alafu unafumbua macho. Unasema hapana wewe, yani wewe ase, wewe fundi. Yani nakwambia ukianza kujitathmini, kujiangalia ndani ya uumbaji uliofanyika na Mungu juu yako, shukrani haiwezi kuwa dakika 5 wala dakika 30. Wewe kwanza utajimaliza kujitafakari saa ngapi juu ya kumpa Mungu utukufu? Unatathmini, unasema jana nimekutana na kichaa pale barabarani, kavua nguo. Alafu unajiangalia wewe umepiga suti. Unajiangalia wewe ndio umepiga mikono mirefu una habari. Umepiga blouse na sketi hapo una habari. Unajitathmini unasema hivi Mungu amefikiria nini? Ndani ya ufahamu wa yule mtu kuna nini? Na ndani ya ufahamu wangu kuna nini? Imekuwaje mimi siko kama yule? Unapoweza kutafakari unapata nafasi ya upenyo wa kupenya ndani ya shukrani. Unapata upenyo wa kupenya ndani ya shukrani. Unatafakari asubuhi ya leo nimeamka amkaje? Jana nimeamka mgongo unawaka moto. Leo nimeamka niko fiti. Kwanza sijaamshwa, nimewaamsha watu. Unajiuliza imekuwa kwaje leo? Hii kengele ya namna gani iliyokuja masikioni mwangu? Unaanza kujiuliza nimeamkaje leo? Imekuwa kwaje niko salama kiasi hiki? Unapoweza kutafakari utendaji kazi wa uwepo wa Mungu juu ya maisha kwako, unapata maarifa ya upenyo wa namna ya kuomba, namna ya kushukuru. Kuna wakati wana nakaa naanza kutafakari nimrudishie nini Mungu, nabaki nacheka kwanza kidogo. Nacheka kwanza kidogo. Natafakari nimrudishie nini huyu Mungu. Nikitafakari nacheka kidogo. Nacheka kidogo. Afu natuliza ufahamu. Naanza kutafakari imekuwa kwaje. Wakati mwingine nakaa nimekaa hivi alafu naamua kuvuta pumzi kwanza kidogo. Alafu nashangaa niko vizuri. Alafu naanza kutafakari sasa, mbona kuna watu kule wanatumia mlija kule? Mbona kuna watu kule ambao wakiwa kama hivi nilivyo wakavuta pumzi, tutawatafutia hospitali iko wapi haraka sana. Unajiuliza mimi imekuwa kwaje? Napumua safi kabisa. Nasema ngoja, hiyo haitoshi. Naenda kwenye kajiko kagesi na kawasha, na shangaa harufu inayotoka hapo mbaya. Alafu nasema mbona harufu hii mbaya sana? Natafuta kajiti kako wapi niwashe haraka ili niondoe ile harufu. Naanza kujiuliza imekuwaje ndani yangu naelewa hii kuna kiharufu cha namna fulani kibaya sana. Alafu naelewa kuna harufu kuna kaharufu kazuri kazuri. Naanza kutafakari, namuuliza Mungu, mbona kuna jamaa wengine wakiingia hata chooni wanakula humo humo na chakula, hawaelewi, hawasikia wala hawahisi harufu mbaya. Naanza kusema ise huyu, naanza kusema ise we Mungu, we jamaa yangu fundi sana. We fundi. We fundi. We fundi. Anza Wewe fundi, wewe fundi, wewe fundi. Wewe Yesu, wewe Yesu, wewe fundi, wewe fundi. Nabaki na mshukuru Mungu, naona kububujika ndani yangu, naona upako ukishuka ndani yangu, naona kama bado haitoshi, naona kama haitoshi tafakari ile. Naanza kujiuliza imekuwa kwaje? Kuna watu ambao wanatembelea mikongojo, halafu mimi niko sawa sawa, halafu nashangaa mimi niko sawa, halafu na wao bado wana uwezo wa kumtukuza Mungu zaidi kuliko hata mimi. Ha! Wakati mwingine najionea aibu, nasema hapana, kama kilema tamshukuru Mungu zaidi ya mimi, hii ni kumkejeli mwana wa Mungu. Hii ni kumkejeli Mungu. Kwa unaanza kupata nafasi na upenyo wa namna ya kupenya kwenye shukrani, namna ya kupata matamshi. Hauwezi kupata matamshi ya kusema asante mbele za Mungu ikiwa ndani ya ufahamu wako utafunga na kuanza kuwaza mama fulani anatembea na baba fulani, unawaza baba fulani anatembea na mama fulani, unaanza kuwaza mke wangu yuko wapi saa hizi. Na kuambia hivi, shukrani mbele za Mungu itakuwa ya sekunde mbili, sekunde mbili. Alafu takaye mshukuru ni yule aliyekupa taarifa ya jamaa anatembea na mke wako. Asante sana ise. Umeniambia kweli. Ngoja nimuinde. Matokeo ya kumuinda unamuua. Shukrani inabeba maswali hayo, yanabeba tafakari ya ndani ya utendaji kazi wa kazi ya Mungu juu ya mtu kwenye uumbaji. Tutazidi kuona hapo mbele kuna vitu vya ajabu sana. Daudi anamwambia Mungu, nitakushukuru, nitakushukuru kwa kuwa umeniumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Hivyo lazima ujiulize amewaza nini kusema umeniumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Lazima ujiulize amepata wapi hili neno kutisha na ajabu, amelipata wapi? Maana yake ametafakari kwanza juu ya uumbaji wa Mungu juu ya mwili wake, ametafakari uhusika wa Mungu juu ya maisha yake, ametafakari uhusika wa Mungu juu ya uumbaji wa mwili wake, akaona ise, huyu jamaa anatisha sana. Nakushukuru kwa sababu umeniumba kwa jinsi ya kutisha, kwa jinsi ya kutisha, kwa jinsi ya kutisha. Hasa unaweza kuona Daudi anasema umeniumba kwa jinsi ya kutisha na ya ajabu. Uweze kuwa na uhakika alifika mbali sana kwenye kutafakari uhusika wa Mungu. Na tunavyoendelea tutaona. Mimi nakumbuka wakati fulani ilikuwa 2020, 2020. Wakati huo niko kwenye biashara zangu, alafu Mungu akanistopisha, akanipa huduma ndani ya mwezi mmoja niende Dodoma. Nikiwa na rafiki zangu wawili, tukafika Dodoma, tukafanya huduma. Nakumbuka kampuni sitaitaja kwa sababu inajulikana sana na ni nyingi sana kwa hapa na hapa Mwenge ipo, kwa sitaitaja. Tukafika hapo tukafanya huduma. Baada ya hapo tukapata kibali tena kwenda kwenye kampuni nyingine.
Tukafanya huduma, tukapata kibali tena ndani ya makanisa kama mawili hivi, tukafanya huduma, lakini kukawa na nafasi ya kuja kurudi tena hapa. Nimerudi, niliporudi nimefika nyumbani, sina hili wala lile, najiandaa kwenda kuchukua mzigo niendeleze biashara zangu. Ghafla natumiwa SMS, naambiwa eneo lako uliokuwa unafanyia biashara kuna mtu ambaye amekuja hapa kaweka banda lake, kaongea na mama mwenye eneo kampa hela. Kwa wewe sasa angalia sehemu nyingine ukaende huko. Alafu sasa nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa kwanza hapo nimerudi. Alafu mwezi wa pili natakiwa nilipe kodi. Alafu mwezi wa pili nilipe kodi, na ni mwezi wa kwanza kwenye tarehe za katikati kumevuka kwenye 20 na hivi. Nikaanza kujiuliza hii kodi inailipaje kwanza ya mwezi wa pili? Alafu naanza kutafuta nafasi lini? Nafasi unaipata saa ngapi mpaka uzoeleke vizuri ili waweze kusema ise pale kuna mtu fulani anafanya biashara fulani. Watu wako nyumbani wanasema ise saa hii najua atakuwa ameshafika huyu mtu, twende. Watazoea saa ngapi? Na tarehe zinazidi kusogea. Kichwa kikawaka moto. Nimepata hiyo SMS, nimeisoma wakati huo, nimechukua nguo nataka nifanye usafi. Nimefika tu mlangoni nasoma SMS, nikaganda kwanza. Nimeganda, naanza kutafakari juu ya mwezi wa pili wa kodi, naanza kutafakari nalipata wapi eneo lingine, naanza kutafakari namna gani ya kutengeneza uhusiano wa wewe na wafanyabiashara wa hapo na wateja wa hapo. Nimeganda, nikahisi mwili unatetemeka, kaona mwili unaanza kuvibrate, unatetemeka. Nikaanza kukosa majibu ndani ya ufahamu na akili zika stop. Nikajiuliza, nikasema hapa inakuwa kwaje? Lakini ghafla nikapewa tu mstari wa Thesalonike. Kabla shukuru kwa kila jambo, kwa maana hayo yote ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Nikasema usinitanie. Nikaanza kushindana na hako kamstari ndani ya moyo wangu. Shukuru kwa kila jambo hivi. Leo tarehe 26, tarehe 1 nagongewa hodi. Tarehe 1 nianze kutoka ndani asubuhi, nikionana na mama mwenye nyumba simsalimii, natamani nipige nikunje ukuta niumalize kabla hajanisalimia. Najua akinisalimia hapa hapatoshi. Nikasema wewe usinitanie, shukuru kwa kila jambo hivi. Wewe usinitanie. Nikashindana na kale kaneno, lakini baadaye nikaona nimeshindwa, nikakaruhusu kale kaneno ka shukrani kalikoingia ndani ya moyo wangu. Nikashangaa ndani ya moyo wangu kukafunguka. Nikashangaa nyimbo za kumshukuru Mungu zikaanza kumiminika. Nikaanza kumtukuza Mungu kwa nyimbo za shukrani, na wakati huo sielewi kesho inakuwa kuwaje. Nashangaa kisima kikatibuka ndani. Nikaanza kumshukuru Mungu. Na wakati huo nikwambie tu kwamba 2020 mwezi huo wa kwanza, mimi wakati huo ndo nilikuwa na miezi 6 ya wokovu. Miezi 6 ya wokovu. Na miezi 6 ya wokovu hapo. Huo nilikuwa bado mchanga. Lakini nikashangaa tu bubujiko, bubujiko, bubujiko. Nikaanza kuimba nyimbo za shukrani. Alafu nikashangaa yale mawazo na zile tafakari za kesho itakuwa kuwaje. Nikashangaa zinakaa pembeni. Nikashangaa ndani yangu kuimba. Nikashangaa ndani yangu kutafakari uwepo wa Mungu, kutafakari matendo ya Mungu. Akaanza kunikumbusha habari za nyuma, akaanza kunikumbusha aliyoyafanya nyuma. Nikaanza kuyatafakari. Hapo Nguvu, nikapata nguvu, nikaingia tena ndani, nikaongeza nguo za kufua, nikapiga usafi huku na bubujika. Na baada ya hapo, kesho yake asubuhi nasema niweze kuamka, nikatafuta eneo lingine, nashangaa naamka na simu njoo Mbeya. Nikasema afadhali niende Mbeya ili nisikutane na mama mwenye nyumba. Haleluya. Nimeenda Mbeya, nimerudi. Sasa nikapata neema, nimefika huko Mbeya. Kwa sababu nilikuwa na fani fulani. Nimefika huko, huduma zikaendelea. Nikafanya hiyo fani ambayo nilikuwa nayo kwa muda wa wiki mbili. Baadaye nimerudi nafika na kodi ya mwenye nyumba. Anamwambia nilikuwa nataka niongeze kufuli ya pili. Nikamwambia hii hapa hii mama hii. Wala usiwaze. Akanyamaza, akatulia. Lakini kinachotangulia ni tafakari ya utendaji kazi wa nguvu za Mungu juu ya maisha ya mtu kwenye uumbaji, kwamba Mungu amehusika namna gani juu ya uumbaji wangu. Unatafakari juu ya nguvu alizonazo, unatafakari juu ya uwepo wake, unapata upenyo wa kupenya kwenye shukrani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nataka tu uone ndani ya ufahamu wako, usipoweka tafakari ya uumbaji wa Mungu na utendaji kazi wa kazi za Mungu, tafakari itakayokaa ni hasara, ni hasara. Mimi nishaanza kuwaza pale, nikasema isee, namfuata huyo mwenye eneo, naenda kumwashia moto. Ambia ulikuwa unataka bei gani, kama vipi nikupe? Lakini tafakari zile zikakaa pembeni, nikaanza kutafakari utendaji kazi wa nguvu za Mungu. Wakati huo sina hela, sina kodi ya watu, lakini nafurahi, nacheka na bubujika vizuri, huku sina kodi ya watu. Haleluya. Kwa hiyo uweze kuona kwamba ndani ya shukrani, unapoweza kumshukuru Mungu, unapoweza kuruhusu moyo wako ndani ya bubujiko la shukrani, haliwezi kukuacha kikawaida, kwa sababu linaweza na liwaga linaachilia zaidi ya kile ambacho umeomba. Ndio maana Paulo anasema msijisumbue kwa neno lolote, lakini katika kuomba na kusali pamoja na kushukuru. Anawajua jamani wa kuomba na kusali kila ibada wapo. Lakini pia jamani wa kuomba sana wanaomba masaa mawili, lakini kushukuru ni dakika 5. Anasema pamoja. Kumbe kuna pamoja na kumbe kuna kushukuru. Si tukawa tujui bwana Paulo. Kuna habari ya shukrani. Sasa tunaona Yesu amewaponya hawa wakoma akiwa ndani ya safari ya kwenda Yerusalemu, akiwa kwenye mipaka ya Yerusalemu na Galilaya. Hapo alikutana na Waisraeli 9, alafu akakutana na Msamaria mmoja, na walikuwa pamoja. Ukiangalia amesema huyu Msamaria aliyerudi alikuwa ni Msamaria. Kwa nini ametajwa jina huyu Msamaria? Ni kwa sababu Wasamaria walikuwa wametengwa na uso wa Mungu, na Yesu anawaita mgeni huyu ndiye ambaye amerudisha utukufu kwa Mungu, amekuja kumshukuru Mungu mgeni huyu, kwa sababu Msamaria alikuwa ametengwa na Mungu, kwa sababu ni watu ambao baba yao kama alikuwa ni Mkanaani, mama yao alikuwa ni Mhiti. Ni wale ambao baba na mama wanachanganya kabila, Mchaga na Muha au Mchaga na Mpare au Mkuria na Muhehe, wanachanganya kabila, ndio walikuwa wanaitwa Wasamaria.
Hapo ni lugha gongana, usiongee lugha yenu, ongea Kiswahili kinachoeleweka. Ukiongea Kilugha unanisema. Unanisema mama eh? Unataka ukajenge kwenu eh? Ongea Kiswahili nikusikie. Kwao walikuwa ni watu ambao wametengwa wa Samaria, kwa sababu baba yao na mama yao ulikuwa ni uzao ambao walichanganya wazazi. Kwa mbele za Mungu tunajua kawaida kabisa ni kwamba teule Israeli kwa ni taifa teule ambalo uso wa Mungu ulikuwa unatazamia Israeli. Kwa hiyo Mwisraeli kuchukua mwiti hapo tayari ameenda nje ya uwepo wa Mungu. Sasa walikuwa pamoja ndani ya safari zao. Biblia inasema nini? Wakasimama mbali, na waliposimama mbali wakasema, Yesu mwana wa Daudi uturehemu, uturehemu. Sasa wanamwambia uturehemu, naye anachosema anasema enendeni mkajioneshe kwa makuhani. Sasa ngoja nikuoneshe kilichoko humo ndani ya shukrani. Kilichoko humo ndani ya shukrani. Kilichoko ndani ya shukrani. Tunaona anasema enendeni mkajioneshe kwa makuhani, na wao wakageuza migongo, wakampa migongo Yesu, wakaianza safari, tunaenda kwa makuhani. Tumeambiwa na Yesu twende kwa makuhani. Kwa hiyo wakaanza safari ya kwenda kwa makuhani. Kwa nini? Kwa sababu wanajua Yesu amewaambia nendeni kwa makuhani mkajioneshe. Maana yake mkishajionesha kwa makuhani mtapona. Ile kuweza kugeuza migongo, kumpa Yesu migongo na kuweza kuwa na mawazo ndani ya fikra zao kwamba tunaenda sote watu 10 tuende kwa makuhani. Wakaongoza njia, wamefika njiani wakatakasika. Biblia inasema wakatakasika. Maana yake ni kwamba ukiangalia vizuri, Yesu hakuhusika kuwakamata mikono, kuwabandika mkono, hakuhusika. Kinachosimama hapo, nimekuambia hivi, shukrani ni tendo la imani ambalo analifanya mtu mbele za Mungu kwa ajili ya kumpa utukufu Mungu. Wamegeuka kwenda kule hekaluni kuweza kujionesha kwa makuhani. Kilichosimama ndani yao ilikuwa ni imani. Imani ndiyo iliyosimama ndani yao, na wakaanza kuanza kwenda kwa makuhani, na wakiwa na uhakika wa kwamba tulikuwa tunaenda Gongo la Mboto, sasa tumeambiwa twende Bagamoyo. Hebu twende Bagamoyo, na tukishatoka Bagamoyo ndo twende Gongo la Mboto. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wameweka imani ndani yao, wakaelewa kila ambacho Yesu amesema, na wakahesabu gharama ya kila ambacho Yesu amesema, na wakaanza safari ya kwenda Bagamoyo, huku wana ratiba ya kwenda Gongo la Mboto. Na walipokuwa njiani, kwa ile kuamini ya kwamba tunapoenda Bagamoyo hatutoki bure, ile kuamini wakatoka na majibu kabla ya kufika. Kwa hiyo unaweza kuona kilichosimama kuwaponya ni imani, ni imani ndani ya shukrani. Sasa wameponywa. Swala kuponywa ni lingine, swala kutakasika ni lingine. Kitu ambacho sasa unaweza usikielewe. Nikuongezee, shukrani ni muhuri wa ukamilifu. Unanielewa? Shukrani ni muhuri wa ukamilifu wa tendo la Mungu. Ninaposema shukrani ni muhuri wa ukamilifu wa tendo la Mungu, maana yake uwe na uhakika una minyaraka yako, unaenda mahali fulani unasema nataka kazi, alafu wanaangalia pale hawaoni muhuri wa kwamba huyu jamaa kweli amehitimu na hizi nyaraka ni halisi. Hawaoni muhuri, mwanangu haupati. Nenda sawa sawa eh? Na ukipata yakija majira ya kutumbuliwa na wewe umo, maana umeingia kinyemera, haukustahili. Halo, haukustahili.
Kwa sababu haukustahili, na wewe utakuwa ndani ya huo unyemela. Umepata kazi, lakini baadaye wakija kupiga msako, mihuri iko wapi? Wanaangalia. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba kuna nafasi ambayo wakati wanaongea wanawaza namna ya safari ya kwenda kwa makuhani kujionesha. Wakati wakiwa wanaongea wanawaza kwenda ndani ya hiyo safari, wamefika mbele wakatakasika. Na wakati wametakasika, jambo la kwanza ambalo tunaliona ni kwamba mmoja wapo kati ya wale 10 ni kwamba mmoja akatoka ndani ya wale 10 akaanza safari ya kwenda kule kwa Yesu, kwamba nimekutana na Yesu Mwenge, nilikuwa na safari ya Bagamoyo, lakini nimeambiwa niende Bagamoyo, nilikuwa na safari ya Gongo la Mboto, nimeambiwa niende Bagamoyo, na kwa sababu nimeambiwa niende Bagamoyo, nimefika Tegeta, nimeponywa, na sasa narudi Mwenge ili nianze safari ya kwenda Gongo la Mboto. Na tunaona kwamba wakaanza safari wale wengine 9 ya kuendelea mbele, kwamba ese huyu jamaa katuponya, tulikuwa tunaenda wapi? Gongo la Mboto, tuenzetu. Huyu jamaa mmoja akasema hapana, ngoja niende kwa Yesu nikaweze kumshukuru Mungu, nikaweze kumshukuru huyu Yesu. Na tunaona kwamba ametoka, ameenda mpaka miguuni pa Yesu, anashuka akiwa ametakasika. Lakini Yesu cha ajabu anasema nini? Je, hawakutakaswa wote 10? Mbona amekuja mmoja tu, mgeni huyu, kumpa utukufu Mungu? Kwa hiyo uweze kuona kwamba kwenye nafasi ya shukrani, shukrani imesimama pia kama nafasi ya kumpa Mungu utukufu. Na ninaposema kwamba ni muhuri wa ukamilifu, wa utimilifu wa tendo la Mungu, uweze kuona kwenye nafasi hiyo, unaweza kuona jambo ambalo nalizungumza hapa kwenye mstari wa 19. Anafunua jambo moja ambalo ndilo kusudi na mpango wa kauli hii ya muhuri. Anasema hivi, akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Okay, imani yako imekuokoa. Wale wote walipata kutakasika, wale wote walipata kuponywa, lakini mmoja amepata kuokoka. Kwa hiyo huyu aliyepata muhuri wa kuokoka, huyu ndiye ambaye mbele za Mungu ameonekana kuwa ni wa thamani kuliko wale walioponywa, waliotakasika na wakaendelea na safari zao. Halo? Halo? Kwa hiyo uweze kuona na kutafakari, uweze kuona na kuweza kufikiri kwa wepesi kwamba haijalishi unaomba sana, haijalishi unafunga sana, pasipokuwa na moyo wa shukrani mbele za Mungu, hakuna siku utaweza kumpa Mungu utukufu pasipo moyo wa shukrani. Hakuna siku utapata ukombozi au wokovu kwenye nafasi ya kile ambacho umekiomba pasipokuwa na moyo wa shukrani. Anasema inuka, enenda zako, kwa maana imani yako imekuokoa. Ameokoka sio kwa sababu aliweza kuwa na imani ya kwenda kule ili akaweze kujionesha kwa makuhani, ila kwa sababu aliweza kurudi na kumpa Mungu utukufu kwa namna ya shukrani, na kwa sababu aliweza kurudi na kumpa Mungu utukufu kwa namna ya kuweza kusema asante na kushuka miguuni pake. Kwa tunapoweza kufanya jambo lolote, tunapokuwa mwisho wa mwaka, na zaidi sana mwisho wa mwaka.